Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Afya kwa Jamii, kipindi ambacho kinarushwa kupitia Mloganzila TV. Na leo hii tupo na daktari bingwa wa radiolojia kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Atakwenda kutupitisha kuhusu kipimo cha CT scan. Ungana nami Violet Mbando mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Daktari, kwa kuanza watazamaji wangependa kukufahamu.
Asante. Kwa jina ninaitwa Daktari Anneth Joseph Kessy. Mimi ni daktari bingwa wa tiba na uchunguzi kwa kutumia mionzi, mawimbi ya sauti na sumaku. Ninahudumu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, lakini mimi pia ni mkuu wa idara ya radiolojia katika hospitali yetu. Nina uzoefu wa takriban miaka 7 katika fani hii ya radiolojia.
Daktari, tunaposema kipimo cha CT scan, hiki ni kipimo gani?
CT scan ni kifupisho cha neno Computed Tomography Scan, ambacho ni kipimo cha radiolojia ambacho kinatumia mashine inayotumia mionzi pamoja na kompyuta, ambapo kwa pamoja tunatengeneza picha ya ogani mbalimbali zilizopo katika mwili ambazo hazionekani kwa macho, na picha hizo basi zinatusaidia kuweza kugundua magonjwa mbalimbali ambayo yapo katika hizo sehemu za mwili, ili basi tuweze kumsaidia daktari kuweza kuendelea kumtibu mgonjwa. Zamani CT scan ilikuwa ni mashine ya tofauti, yani ilikuwa haipatikani kiurahisi, lakini sasa hivi serikali imewekeza katika vifaa tiba ambavyo moja ya vifaa tiba ambavyo vimewekezewa sana ni pamoja na CT scan ambazo kwa sasa hivi hospitali za mikoa zote zinazo hichi kipimo. Kwa hiyo ni vizuri basi kila mtu akafahamu hichi kipimo ni kipimo gani na kinashughulika na nini zaidi.
Kuna wakati daktari anamshauri mgonjwa afanye CT with contrast. Hii ipoje?
Kuna plain CT scan ambayo hii ni CT scan ambayo haitumii dawa yoyote. Lakini kuna CT scan with contrast ambayo hilo neno contrast ni dawa ambayo huwa tunaongeza katika kipimo hiki ili basi tuweze kuona vizuri zaidi hizo sehemu za mwili ambazo tunazichunguza. Plain CT scan mara nyingi inatumika anapokuja labda mgonjwa wa dharura ambaye labda amepata ajali, tunataka tu kuangalia mivunjiko mbalimbali ya kichwa, ama mgonjwa aliyekuja amepata kiharusi, tunataka tu kuangalia kama ubongo umevilia damu na kadhalika, basi huwa tunafanya plain CT. Lakini CT scan with contrast, basi anapokuja mgonjwa ambaye anahitajika kuangaliwa sehemu ya mwili kwa uzuri zaidi, basi tunaongeza hicho kitu kinachoitwa contrast, ambayo contrast hii ni dawa ambayo either anapewa mgonjwa kunywa, ambapo hii itatusaidia kuona zaidi kwa uzuri zaidi mfumo wa chakula, lakini inaweza pia ikachomwa katika mishipa ya damu ili basi tuweze kuona vizuri ogani za mwili. Mfano tukisema labda tunafanya CT ya tumbo bila contrast, utapata shida sana kuweza kugundua labda hapa utumbo mdogo ndo ulipoanzia, hapa ndo mpana unapoishia. Na hii ni kwa sababu unakuta matumbo yote yana gesi pamoja na chakula, kwa hiyo yanakuwa yanafanana. Lakini unapompa mgonjwa contrast akaimeza, basi unaweza kuona huo mfumo wa chakula kwa uzuri na ukajua wapi tumbo linaanzia, wapi utumbo mwembamba unaanzia na wapi utumbo mpana unaanzia. Lakini pia kama unataka kuchunguza magonjwa ya ogani mbalimbali, mfano labda magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, magonjwa ya bandama, magonjwa ya kongosho, basi unapompa mgonjwa dawa ya contrast kupitia mshipa wa damu, ile sehemu unayoichunguza unaweza kuiona kwa uzuri zaidi, na hata basi unaweza kutofautisha sehemu inayoumwa pamoja na sehemu ambayo ni nzima. Lakini pia unaweza kutofautisha ogani moja na ogani nyingine ambazo ziko pembezoni mwa ogani hiyo.
Je, CT scan inatumika kupima magonjwa gani?
CT scan ni kipimo ambacho kina uwezo wa kupima magonjwa mengi sana. Yaani CT scan ni moja ya vipimo ambavyo tunasema vina wide variety of use. CT scan ina uwezo wa kupima magonjwa ya kichwa. Kama nilivyosema hapo awali, inaweza kupima magonjwa ya kiharusi, inaweza kupima mgonjwa ambaye amekuja labda amepata ajali. Lakini CT inaweza kupima saratani mbalimbali za ubongo. CT scan pia inaweza kuangalia magonjwa ya mfumo wa pua ambayo tunaita CT paranasal sinuses. Lakini CT pia inaweza kuangalia shingo, magonjwa mbalimbali ya shingo kama vile magonjwa ya vimbe za shingo ambazo zinaweza zikawa saratani ama sio saratani. Inaweza kuangalia tezi, mfano kwa magonjwa ya kama vile TB za tezi, saratani ya tezi ambayo tunaita lymphoma.
Lakini CT pia inaweza kuangalia magonjwa ya kifua. Kama tunakumbuka mnamo 2019 tulikuwa tuna ugonjwa wa uviko 19, basi CT ilikuwa ina umuhimu sana katika kuangalia ugonjwa huu. Lakini CT pia inaweza kutumika kuangalia magonjwa kama pneumonia, TB na hata saratani za mapafu. Lakini CT pia inaweza kuangalia magonjwa ya tumbo, magonjwa ya ogani mbalimbali za tumbo kama vile ini, kongosho, bandama, figo na kadhalika. Lakini pia CT inaweza kuangalia magonjwa ya mfumo wa chakula. Lakini CT pia inaweza kuangalia magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanawake, mfumo wa uzazi kwa wanaume, inaweza kuangalia tezi dume na kadhalika. Lakini CT pia inaweza kuangalia mifupa, mifupa ya mgongo, mifupa ya mwili. Lakini pia inaweza kuangalia viungio mbalimbali kama vile magoti, enka, shoulder na kadhalika. Lakini CT pia ina uwezo wa kuangalia mishipa ya damu, kuangalia jinsi damu inavyo flow katika mishipa ya damu na kama ina flow inavyotakiwa. Mfano kwa wagonjwa ambao wana magonjwa kama ya kisukari, pressure na ni watu wa umri mkubwa, mara nyingi mnawaona wanakuwa na vidonda kwenye miguu yao ambayo inatokana na mishipa ya damu kubanwa na hivyo kupelekea damu kutokufika vizuri katika miguu na hivyo kusababisha vidonda. Sasa tunapokuwa na wagonjwa kama hao, tunafanya CT scan kuangalia mishipa ya damu ili kujua basi ni sehemu gani ya huo mshipa imeziba, ili kusudi tiba inapofanyika basi itarget sehemu hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi CT, haya ndo magonjwa ambayo inaweza kuangalia, na ukiangalia nimetaja kuanzia kichwa mpaka mguu. Kwa hiyo kwa kifupi CT inaweza tuseme kuchunguza almost mwili mzima wa binadamu.
Daktari, mgonjwa anapoandikiwa kipimo cha CT scan, ni maandalizi gani anatakiwa afanye kabla ya kufanya kipimo hicho?
Kama nilivyosema hapo awali, tuna aina mbili za CT. Kuna CT ambayo ni plain na CT ambayo inatumia contrast. Kwa plain CT huwa hatuhitaji maandalizi yoyote kwa sababu CT hizi hufanyika zaidi kwa magonjwa ya dharura kama mtu ambaye anakuja amepata ajali ama watu wenye magonjwa ya kiharusi. Lakini kwa CT ya contrast basi hii inahitaji maandalizi. CT ya contrast maandalizi yake ya kwanza ni kupima uwezo wa figo wa kuweza kutoa contrast ambayo imeingizwa katika mwili wa mgonjwa. Hii ni kwa sababu contrast hii inapoingizwa katika mwili wa mgonjwa inatolewa na figo. Hivyo basi ili mgonjwa aweze kuruhusiwa kufanya CT hii with contrast na isimletee madhara hapo baadaye, ni lazima tuweze kuona uwezo wake wa figo wa kuweza kuitoa contrast hii baada ya kipimo hicho. Basi hivyo mgonjwa anatakiwa afanye kipimo kinachoitwa creatinine ambacho hiki kitatuonyesha uwezo wa figo wa mgonjwa huu, ili basi kama levels zake zitarudi za creatinine zikawe katika normal level ambayo inaruhusiwa, basi tunakuwa tumejiridhisha kwamba figo za mgonjwa huyu zitaweza kuitoa hii contrast pindi ambapo tutaingiza katika mishipa ya mgonjwa kwa ajili ya kipimo. Lakini namba mbili, mgonjwa huyu ambaye anatakiwa afanye CT with contrast anatakiwa asipate chakula ndani ya masaa 4 mpaka 6 kabla ya kipimo. Hii ni kwa sababu mgonjwa huyu anapokuja kufanyiwa kipimo cha CT with contrast, kwanza wakati wa kipimo anakuwa amelala flat kwenye mashine. Na pia contrast kama dawa nyingine huwa ina tabia ya kusababisha sometimes inaweza kaleta reaction, lakini ni kwa watu wachache sana hii reaction itokea. Basi ikiwa kwa mgonjwa huyu labda akiwa ni kati ya hao watu wachache ambao wanaweza kupata reaction na hii contrast, kama ambavyo watu wanaweza kupata reaction na dawa nyingine, basi anapopata hii reaction, mara nyingi kitu cha kwanza ambacho hutokea kwa mgonjwa ni kutapika. Sasa unapokuta mgonjwa huyu amelala kwenye mashine alafu akatapika, inakuwa rahisi kile chakula kama anacho tumboni kuingia katika koo la hewa. Lakini kama huyu mgonjwa atakuwa hakula chakula ndani ya masaa 4 mpaka 6, basi tunaamini kwa wakati huo tumbo lake linakuwa tupu. Basi hata atakapopata reaction ya dawa akitapika, hakutakuwa na vyakula ambavyo vinaweza vikaingia kwenye koo la hewa na kumsababishia matatizo. Kwa hiyo kikubwa kabisa maandalizi huwa ni hayo makuu mawili: kuangalia level ya creatinine ambayo tunapima uwezo wa figo, lakini pia ni maandalizi ya kwamba huyu mgonjwa anakuwa anatakiwa asipate chakula. Mfano kama mgonjwa kipimo chake ni asubuhi, anakula tu usiku kama kawaida, lakini baada ya hapo asubuhi hata kunywa chai, atafanya kipimo, baada ya hapo ataendelea na kula chakula.
Na mtu anapofanya kipimo hiki cha CT scan, kuna madhara yoyote yanaweza yakatokea?
Kipimo cha CT scan hakina madhara ambayo tunaweza kusema ni direct madhara kwamba labda mgonjwa anaweza akaingia kwenye kipimo alafu akafanyiwa kipimo akapata madhara labda akaumia au something like that. Lakini CT scan kwa sababu ni kipimo ambacho kinatumia mionzi. Kuna utafiti mbalimbali ambao zimefanyika ambazo zimeona kwamba mtu anapokuwa exposed kwenye mionzi kwa muda mrefu na mara nyingi inaweza ikapelekea huyu mtu kupata saratani. Lakini tafiti zikaenda mbele zaidi zikaonyesha kwamba hii hutokea zaidi kwa wale watu ama wagonjwa au makundi ya watu ambao seli zao zinakuwa zipo katika ukuaji. Kwa hiyo tukisema seli ziko katika ukuaji, maanake tayari unaelewa kwamba hapo tunaongelea watoto. Watoto ambao wamekwisha zaliwa, lakini watoto ambao pia wako tumboni, maana yake kwa mama mjamzito. Kwa hiyo kutokana na hili, mara nyingi tunapokuwa tunafanya kipimo cha CT scan, tunapomhudumia mtoto mdogo ama tunapomhudumia mama mjamzito ambaye ana mtoto tumboni, huwa tunakuwa makini. Moja, dozi ambayo ya mionzi ambayo inatumika katika kufanya kipimo kwa mtoto sio sawasawa na dozi ya mionzi inayotumika kufanya kipimo kwa mtu ambaye ni mtu mzima. Na hii ni kwa sababu tunataka kupunguza effect ya mionzi kwa huyu mtoto, kwa kuwa yeye atakuwa affected zaidi in comparison na mtu mzima. Watoto dozi yao ya mionzi huwa ni ndogo, kwa sababu hata dozi ya mionzi hupimwa kutokana na kilo za mtu. Lakini pia kwa mama mjamzito huwa tunaenda mbele zaidi, tuna vitu vya kuzuia mionzi ambavyo mama anavalishwa kwenye tumbo lake, inaitwa abdominal gear ama abdominal shield. Hili koti linakuwa lina kitu kinaitwa lead ambayo inazuia mionzi isiingie, isipite. Kwa hiyo hii hutumika kumvalisha mama, na anapovalishwa kwenye tumbo lake basi inazuia mionzi isiweze kumfikia yule mtoto aliyeko tumboni mwake. Lakini madhara mengine ambayo yanaweza yakatokea kwenye CT scan yanaweza yakatokea kwenye CT scan with contrast. Na inatokea sio kwa sababu ya ile CT yenyewe, lakini inaweza kutokea kwa sababu ya ile dawa ya contrast. Kama zilivyo dawa nyingine, tunajua huwa dawa zinakuwaga na side effects. Contrast pia kama dawa nyingine na yenyewe inaweza ikawa na side effect kwa baadhi ya watu, sio watu wote. Kama ambavyo kuna watu wakinywa dawa za sulfa wanapata shida, lakini kuna watu hawapati shida. Kwa wale ambao wanapata shida wakiwekewa dawa ya contrast inaweza ikawaletea madhara kidogo, wanaweza wakatapika kama nilivyosema hapo awali, wanaweza wakatapika wakati wa kipimo, lakini pia wengine wanaweza wakapata reaction ambayo itahitaji maybe mgonjwa aweze kupatiwa matibabu ya haraka ama matibabu ya dharura. Kwa hiyo mara nyingi hizo ndo changamoto ambazo zinatokea kutokana na kipimo cha CT scan, lakini huwezi kusema kwamba CT scan ina madhara ya moja kwa moja kwa mgonjwa.
Watazamaji wangependa kujua mnapofanya kipimo hiki cha CT scan ni mambo gani mnazingatia ili kufanya kipimo hiki na kinatumia muda gani na majibu yanatoka baada ya muda gani?
Kwetu sisi mgonjwa anapokuja kwa ajili ya kipimo cha CT scan, kuna vitu kadhaa ambavyo lazima tuviangalie kabla hatujaamua kufanyia mgonjwa kipimo hicho cha CT scan. Moja, lazima tuhakikishe kwamba majina matatu ya huyo mgonjwa ni ya kwake, kuhakikisha kwamba hicho kipimo anachofanyiwa anayefanyiwa yeye ni mtu sahihi. Lakini mbili, tunahakikisha jinsia ya mgonjwa, lakini pia tatu, tunahakikisha umri wa mgonjwa. Vyote hivyo inabidi viwepo kwenye documentation ili kusudi basi tuhakikishe kwamba huyu mgonjwa anayetakiwa kufanyiwa kipimo hichi cha CT scan na huyo aliyefika katika eneo letu la kufanyiwa kipimo basi ni mtu mmoja ama ni mtu sahihi. Lakini mbili, kuna taratibu ambazo mbalimbali ambazo mgonjwa inabidi afuate. Kama nilivyosema awali kwamba kwa mgonjwa ambaye atakuwa anafanyiwa CT scan with contrast, ni lazima huyu mgonjwa awe amefanya kipimo cha figo ambacho ni creatinine level. Na haya maelekezo tunaweza tukampa mgonjwa anapokuwa amefika kwetu eneo letu, pamoja na hiyo ya kuhakikisha kwamba masaa 4 mpaka 6 mgonjwa anakuwa hajapata chakula kabla ya kipimo. Hayo ni maelekezo ambayo sisi tunampa mgonjwa anapofika eneo letu la kipimo. Lakini kuna wakati mwingine madaktari wanao oda hicho kipimo unakuta wanafahamu hivyo vitu. Kwa hiyo anaweza akawa alishamuelekeza mgonjwa. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mgonjwa akija unakuta tayari ana majibu ya creatinine. Lakini Wakati mwingine pia unakuta majibu ya creatinine mgonjwa anayo kwa sababu amehudumiwa na amepimwa vipimo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta vipimo vya figo ni moja ya vipimo ambavyo unakuta ameshafanyiwa. Lakini hatua nyingine ambayo huwa tunamwelekeza mgonjwa anapokuja kufanya kipimo cha CT scan with contrast, lisali moja mpaka mawili kabla ya kipimo tunampa kitu kinaitwa oral contrast. Kuna contrast ambayo tunachoma kwenye mishipa ya damu kama nilivyosema, lakini kuna ile contrast ambayo tunampa mgonjwa ainywe ili kusudi tuweze kuangalia mfumo wa chakula wa mgonjwa. Kwa hiyo lisali moja mpaka mawili kabla ya kipimo tunampa mgonjwa contrast ya kula, ile ya kumeza ambayo ataimeza, ambayo tutasubiri lisali moja mpaka mawili ili kusudi contrast iweze kuwa imeshashuka mpaka katika utumbo mpana ili tuweze kuangalia utumbo wote ama mfumo wote wa chakula wa mgonjwa. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ndo hatua ambazo tunazichukua kabla ya kumhudumia mgonjwa ambaye anakuja kwa ajili ya kipimo cha CT. Na hatua hizi ukiangalia nyingi zinahusiana zaidi na CT with contrast. Kwa plain CT mara nyingi tunahakikisha tu credentials za mgonjwa, kuhakikisha mgonjwa tunayetakiwa kumfanyia kipimo ndiyo yeye, na basi tutamfanyia kipimo hicho. Lakini swali la pili lilikuwa kipimo cha CT scan kinachukua muda gani? Kama nilivyosema, CT scan zipo za aina nyingi. Kuna plain CT, kuna CT with contrast. Lakini CT hizo pia inategemea, kuna CT ya kichwa, kuna CT ya kifua, ya tumbo, ya mishipa damu na kadhalika. Kwa kila CT inachukua muda wake tofauti, inategemea na complication ya hicho kipimo. Mfano CT ambazo ni plain hazitumii contrast, mara nyingi dakika 5 mpaka 10 kipimo unakuta kimemalizika. Lakini kwa CT ambazo zinatumia contrast, mfano kama CT ya mishipa ya damu ambayo tunaita CT angiography, yenyewe inaweza kuchukua dakika takriban 15 mpaka 30. Na swali la mwisho lilikuwa ni majibu yanatoka baada ya muda gani? Kwa hiyo nadhani kila hospitali ina utaratibu wake wa kutoa majibu, lakini the standard turnaround time kidunia ambao ni international mara nyingi huwa ni masaa 24. Kwamba masaa 24 baada ya mgonjwa kufanya kipimo cha CT scan basi majibu yake yanatakiwa yawe yametolewa. Lakini hii ina exception. Tunapokuja kukutana na mgonjwa ambaye ni mgonjwa wa dharura, anaitwa mgonjwa wa dharura kwa sababu anatakiwa matibabu ama maamuzi yafanyike ya kuweza kuokoa maisha ya huyu mgonjwa. Kwa mgonjwa kama huyu hatutasubiri masaa 24. Huyu mgonjwa atatolewa majibu yake kwa haraka iwezekanavyo ili kusudi matibabu yaweze kuendelea katika uokoaji wa maisha ya mgonjwa huyu.
Kwa ufupi sana daktari, unaweza ukatuelezea tofauti kati ya MRI na CT scan?
CT scan kama nilivyosema hapo awali ni computed tomography scan. Hiki ni kipimo ambacho kinatumia mionzi zaidi. Lakini MRI kirefu chake ni magnetic resonance imaging. Magnetic ikimaanisha sumaku. Kwa hiyo MRI yenyewe inatumia sumaku katika kupata picha za viungo mbalimbali vya mwili. So wakati CT inatumia mionzi, MRI inatumia sumaku. Kila kimoja kinatumia kitu tofauti ili kutengeneza picha za ogani mbalimbali katika mwili. Lakini kitu kingine ni kwamba CT scan ina uwezo wake ambao ni mkubwa kidogo juu ya MRI. Unapotaka kuangalia mifupa katika mwili, yani unataka uangalie mifupa lakini pia unataka uangalie ogani nyingine za mwili kwa pamoja, basi tunapendelea kutumia CT scan zaidi kuliko MRI. Lakini wakati ambapo unataka kuona ogani za mwili zaidi kuliko mifupa, mfano unafikiria labda mgonjwa ana saratani labda ya mfumo wa uzazi kwa mwanamke, labda saratani ya mfuko wa uzazi ama uterine cancer. Ukiwa unafikiria kitu hicho, ama unafikiria saratani ya tezi dume, ukiwa unafikiria vitu hivyo, MRI inapendelewa zaidi kuliko CT kwa sababu MRI ina uwezo wa kuona, tunasema soft tissue, ina higher soft tissue definition kuliko CT scan. Kwa hiyo unakuwa CT na MRI vyote ni vipimo vikubwa, lakini kila kimoja kina uwezo wa kuona kitu kingine tofauti na kingine. Na wakati mwingine mfano kwa wale Makundi ya watu ambayo tumesema kwamba CT scan inaweza ikaleta madhara, kwa mfano mama mjamzito. Unataka kuangalia labda ubongo wake na huyu mama tumegundua ni mjamzito na unaogopa kwamba mionzi inaweza ikaleta shida kwa mtoto wake aliye tumboni, basi unaweza ukatumia MRI kuangalia ubongo wa huyo mama kuliko kutumia CT scan. Kwa hizo ndo tofauti ya CT scan na MRI kwa kifupi.
Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha Afya kwa Jamii, na leo hii tulikuwa na Dr. Anneth Kessy kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Ametuelimisha kuhusu kipimo cha CT scan. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na X. Dr. Anneth, kwa niaba ya watazamaji tunakushukuru sana kufika katika kipindi chetu cha Afya kwa Jamii.
Asante sana.